Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya bwana, naye ameweza kupata hiki kitu ambacho ameweza kukiongea Bestizo. Huyu ni manager wa Irene, manager wa Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Huyu bwana jamaa ameenda kufungua kesi mahakamani kutokana na issue ya Aristote kumdhalilisha Wema mitandaoni kwamba bwana ni mtu ambaye kashafulia, mtu ambaye bwana sasa hivi akaunti haisomi ya bank, lakini vile vile simu haziiti za kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo yupo tu. Kiukweli ni kitu ambacho mpaka Wema kilimliza siku ya jana. Hatuna haja ya kurudia rudia maelezo, twende moja kwa moja tukamsikilize Bestizo, huyu manager wa Wema Sepetu, lakini tutakuja tusome kitu gani ambacho kakiandika Juma Lokole, comment za watu pia wanasema nini.
Mungu, nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa, I'm sure atamdhamini Aristote na yeye amlipe angalau msanii wangu. Basi hatupo.
Unaona hiyo
Kwa Aristote hana pesa kujidhamini.
hana yeah.
Ana pesa.
Hapa yani wenyewe wanahitaji mabilioni. Kwa hiyo Irene manake ndo ana pesa, kwa atazitoa hizo pesa za kumtukana msanii wetu kwamba hana pesa, basi wenyewe wana pesa watakuja nini.
Kwa hiyo Irene ahusike. Atoe pesa. Sawa? Watulipe na sisi tupate pesa.
Juma Lokole amekuja na kusema he, akaweka emoji ya kuziba sura, akasema Bestizo hajapokea msamaha wa Aristote. Anashangaa kwa sababu Bestizo anasema msamaha tu hautoshi,
Kwamba huo msamaha hautoshi. Hautoshi. Sasa lakini sisi tumeagiza tusamehe.
msamaha hautoshi. Ndio maana Juma Lokole anasema Bestizo haujapokea msamaha wa Aristote.
Sawa?
Anauliza, hujapokea msamaha wa Aristote?
Kwa maana yake yani wewe unataka kitu gani? Kwa tumeagiza kutusamehe.
Anasema msimuingize bwana Irene Uwoya kwenye haya mambo, hajui lolote. Huyo ni Juma Lokole,
Ni mihemko tu ya Aristote.
msimuingize.
Kwanza kuongea.
Hata sisi tumeshasema hilo sana jamani, hausiki.
Irene Uwoya kwa kweli hapo ni kumweka tu, lakini
Labda kama sasa wenyewe wanataka pia wamkomoe, kwa sababu hapa ni kama hivyo. Mimi siogopi,
Lakini sheria sio haipo hivyo. Yaani hawezi, yaani kama kweli watafika mahakamani, watafika watasimama, mshtakiwa ni huyu hapa.
mshtakiwa yupo
Issue ni nini? Ni video hii hapa ipo, interview inachukuliwa yote kwamba aliongea hiki.
Kwa sababu mahakamani wago wanadili na kitu ambacho ulikizungumza, sio cha kuongezea.
Kwamba yeye huyu hapa Kwamba huyu hapa alikuwa anamzungumzia kwamba Irene Uwoya aliulizwa kati ya Wema Sepetu na Irene Uwoya sisi nani ambaye yuko vizuri kiuchumi. Yeye akasema. Kwa nikuta yule mwandishi wa habari anaweza kuwekwa ndani na yeye.
Sasa mimi nilikuwa nataka mmalize ili niongee.
Kwa sababu inaonekana bila wewe, bila kuuliza. Kwa sababu hivi unakuta mwandishi wa habari naye anatafuta nauli ya kuchora ya kuondoka, kwa sababu
Yeye zinaweza kalani kwamba muitane mwandishi wa habari.
kwa sababu yeye ndo aliuliza kwamba naona unakula bata sana Irene Uwoya sasa hivi kila sehemu nini, unaona madola juzi unaweza kuona vipi unazungumzaje kati ya Wema Sepetu na kumbe asingeuliza ile swali asingemuongelea Wema Sepetu.
Ya, maanake mwandishi
Kwa hiyo mwandishi wa habari ndio chanzo. Kwa hiyo kesi inaweza kurudi kwa mwandishi wa habari alafu kesi ikawa ni nzito sana. Usiombe. Kwa hiyo hapo inabidi sasa wale mwandishi wa habari wale wenye media wakae na kina Wema Sepetu, Aristote pia kaa, yaani waanze kumbembeleza.
kwamba umeshaona mwandishi wa habari yupo.
Nimeshaiona mbali sana mwandishi wa habari pia na kwa sababu bila kuulizwa, kwa sababu yeye hakutokea tu kwamba Aristote vipi Wema Sepetu hana pesa. Yaani kuna connection ambayo ilianzia mpaka kufikia kwanza kumuongelea Wema Sepetu na Irene Uwoya. Hakuamka tu kwamba Aristote inakuwaje mwanangu fresh. Bado tunakula bata sisi wazee wa range. Yaani kuanzia pale alianzia mbali nini akaulizwa nini. Kwa hiyo sasa hivi Wema Sepetu, kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi Tanzania hakuna mrembo zaidi ya Irene Uwoya? Je, Hamisa Mobetto Hamisa, yani ile mwandishi ndo alikuwa na anachomeka vitu. Kwa hiyo mwandishi wa habari Irene Uwoya pale anakuwa hahusiki.
Yeah.
Kwa sababu yani alikuwa analinganishwa.
Jamani, hapa tunajaribu tu kuchambua, msije ukasema labda na sisi sisi tunapiga story.
Kwamba chanzo kina kwa jinsi ilivyo.
Hii ni story. Tunajaribu kutafuta uhalisia wa mambo.
Kwa sababu sisi tulikuwa na mara mnaombea ndio hatumwombei, yani kwanza tunataka sisi yaishe haya mambo kwa sababu unajua sio vizuri mtu kusimamisha kazi. Unajua issue ukianza kama serikali unasikia kwamba ukipelekwa polisi au mahakama wapi, waga ni ukiingia kuingia ni bure, unapotoka lazima kidogo lazima zikutoke na wewe.
Ogopa sana.
Kwa ukishafika kule masheria sheria manini umewekwa ndani, unashangaa unatoa tena pesa wakati hata mambo yalikuwa ni ya kuongeleka. Unajua unaweza ukamfuata hata Bestizo akamwambia bana kaka, James tunaomba tuongee sasa. Unajua msiache tu hivi hivi tu akawa nenda hadi mahakamani. Mpigieni hata simu, nendeni kwake Bestizo, Wema Sepetu na washauri yani wote kina Irene Uwoya, Aristote na wengine wote ambao kama na sisi zikawa kwenye kikundi hiki wanamfika wanasema jamani Aristote nani Wema tunakuomba tusamehe, yani tumekosea.
Hapo unamwambia Nancy wakina Aristote.
Unajua ile kuomba ile public mbali ni tofauti na mtu kimfuata karibu. Ukiomba kwa dhati kwa hadi ukaonyesha hadi umeumia, kwa hiyo unajutia, watu wote wanasema tusamee tu, tumekosea. Naamini hana moyo wa jiwe, hana moyo wa chuma kusema kwamba eti yeye haumii, hana huruma. Na sasa anasema kwamba jamani kweli Bestizo achana futa hiyo kesi. Kwa sababu wao ndo hata kama wameshafungua kesi, wanaweza kusema kama tumefunga ili nani file, tumeni kesi ifutwe tu, kwa sababu tumefikia tunataka tukajadili kifamilia zaidi. Inapigwa chini.
Sasa kwamba huyo meneja still anafeli, bado hajajua mambo ya social media. Hebu afungue kichwa, aanze kutafuta contracts zitakazompa pesa Wema Sepetu. Sio huko kwenye vituo vya polisi. Damn, come on, jifunze basi huko kwa kina Kim Kardashian, Kanye West na wengine wa huko Ulaya. Maana ya social media showbiz ni nini? Anasema how you can turn your content into profit. Kwa hiyo maana yake hawa, huyo anataka kusema kwamba angeigeuza sasa hii content ambayo sasa hivi ipo into profit.
Okay. Ikawa maana yake wangetoa kitu, ndio maana nasikia kiki na trend, msanii anaachia ngoma. Yaani kama ametengeneza kiki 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 kiki, anasema sasa hapa hii jinsi ilivyoongelewa, acha nifanye hiki nitoe. Kwa angekuwa ni msanii hapo wa nyimbo, huenda hii angetoa ile vile akajiona akaachia ngoma.
Yeah.
Umeona? Maana yake angepata faida. Angepata faida mara mbili kwamba wananiongelea sasa hivi, acha nitoe kazi.
Sasa kwamba msamaha wa filter hatuwezi kuupokea. Kwa sababu kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Juma acha inyeshe tujue wapi panapovuja. Kwa sababu kwamba bora afungwe tu. Next time aogope kutukana watu. Ni kweli kabisa Wema Sepetu wamemzalilisha sana, asikubali kuwasamehe. Si wanajifanya wana pesa. Irene Uwoya amsaidie kijakazi wake sasa Aristote, aliyemtuma, alafu anajifanya hajamtuma. Au na wenyewe wanaamini kwamba Aristote katumwa wakina Wema.
Wanani? Labda hapa sasa kweli jamani, kweli yani kutumwa kwamba yani labda kama naenda kuomba interview mwenyewe nataka leo unihoji. Mwandishi akisema kwamba mimi alinipiga simu nataka, ananiambia nataka nina mambo ya kuzungumza. Hapo ndo kidogo hapo naweza kuwa kidogo nasema kwamba endapo mwandishi wa habari akasema mimi nilipigiwa simu akaniambia nina mambo ya kuzungumza, nataka tukutane sehemu.
Oh. Ile kesi bana.
Hapo ni kidogo inaweza kuwa, lakini kama vile mwandishi habari alikutana naye sehemu tu, yani ghafla tu akamuona au sote tupige au sote na msichana wewe nataka tupige story mbili tatu, yeye mwandishi habari ndo alimcheki kidogo hapa, yani inakuwa yani nguvu yani inakuwa kama vile ina shake na inaisha. Lakini kama alipiga simu yeye mwenyewe.
Kazi anayo.